Kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya washikilia watuhumiwa wengine wawili akiwemo raia mmoja kutoka nchini Rwanda ambaye anaitwa Ausuman Gahigiro, huyu ana umri wa miaka 48, na mtu mwingine anaitwa Winnie Bruno miaka 31, ni mkazi wa Kiwira, wilaya ya Rungwe. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi kilo 20. Watuhumiwa hawa walikamatwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika kizuizi cha polisi kilichoko eneo la Kayuki kilichopo katika barabara kuu ya Kyela kuelekea Tukuyu, kutoka Tukuyu kuelekea Kyela, ambapo watuhumiwa walikuwa ni abiria kwenye gari iliyokuwa ikitokea Kyela kuelekea Mbeya mjini. Askari baada ya kupata taarifa fiche waliweza kuweka mtego na ndipo walipofika katika kizuizi waliweza kuwapekua na kuwakamata wakiwa na hizo kilo 20 zilizofungwa katika vifurushi mbalimbali vya nailoni. Jeshi la polisi baada ya kubaini hivyo na kupekua, walikuta mizigo hiyo wakiwa wameweka ndani ya begi la nguo kuonyesha kwamba ni nguo zao, lakini kutokana na umahiri wa jeshi la polisi, kitengo maalum cha kufuatilia matukio haya ya makosa ya madawa kulevya, akikusita kuona kwamba haya mabegi hayakubeba nguo isipokuwa yamebeba madawa ya kulevya. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na misako na upelelezi kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji pia kubaini uhalali wa mtuhumiwa huyo ambaye ametokea nchini Rwanda na kuona ameingiaje na shughuli zake ni zipi zilizomfanya kuingia katika nchi yetu ya Tanzania, na hatimaye tumemkuta sasa akiwa anajishughulisha na usafirishaji wa madawa ya kulevya. Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mkazi mmoja wa Mbezi jijini Dar es Salaam. Huyu anaitwa Maurus Samuel au Mtui, ana umri wa miaka 35. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali, meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilo 10 mpaka sasa hivi, lakini bado tunasubiri ithibati ya wataalamu kutoka idara ya wanyamapori au maliasili kwa ajili ya kuthibitisha uzito huo pamoja na thamani halisi. Kwa hiyo mtuhumiwa alitiwa mbaroni Januari 27 mwaka huu katika msako uliofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la uhifadhi TANAPA katika kijiji cha Mlungu kilichopo kata ya Miombweni wilaya ya Mbarali, na ndipo walipoweza kumkamata mtuhumiwa akiwa ameficha meno hayo kwenye mfuko wa sandarusi akiwa kwenye harakati za kutafuta wateja. Yote haya timu maalum zinaendelea kukamilisha upelelezi ili waweze kufikishwa mahakamani. Lakini pia nitoe rai kwa hawa ambao ni wawindaji haramu, kwa sababu imebainika huyu mtuhumiwa ambaye amekamatwa na meno ya tembo ni mwindaji haramu, pia ni msafirishaji na ni muuzaji wa nyara za serikali. Kwa hiyo atafikishwa na yeye mahakamani baada ya kubaini mnyororo mzima wa hao wanaohusika na uhalifu wa kuua wanyamapori ambao wanatuingizia fedha za kigeni kutoka kwa watalii. Lakini pia hao ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya, jeshi la polisi linatoa rai kwao waache tabia hii. Kwanza wanaharibu akili za baadhi ya vijana, na matokeo yake tunapata kizazi ambacho kwa kweli hakina sio nguvu kazi na kinakuwa ni tegemezi, jambo ambalo sasa sisi tunaona huyu si mtu mwema katika taifa letu, kwa sababu kwanza ametoka nje ya nchi,